الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يحيون بكتاب الله الموتى ويبشرونهم بنور الهدى أهل العمى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. عباد الله، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala na kumtakia sala na salama kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ndiyo mafanikio ya kufaulu mwanadamu kwa kushikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, biidhnillahi alkarim, tukiwa ndani ya moja katika miezi mitukufu, miezi ya kheri, mwezi wa Dhulhijja, basi nimpenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni katika unwani ya mada isemayo almudawamatu ala alkhairi da'bu salihin, kudumu katika kheri, kudumu juu ya kheri ndiyo hali ya wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni juu ya kudumu na kheri mbalimbali ambazo tumeweza kuzichuma katika msimu wa kheri, msimu ambao tuko nao, pamoja na kwamba kuna nyakati ambazo ni bora zimeweza kutuaga. Wadaa almuslimuna fi mashariki al-ardi wa magharibiha mawsiman adhiman ala wa hiya ayyamu al-ashri min Dhulhijja. Waislamu wameaga masiku ambayo ni bora, Waislamu wa mashariki na magharibi katika mbingu na ardhi, kama ilivyokuwa hivi karibuni mahujaji walikusanyika katika viwanja vya Arafa katika sehemu mbalimbali katika kumi bora ambalo limeweza kutupa mkono. Ndugu zangu katika imani, Ni msimu ambao ni adhim, ni msimu uliokuwa msimu wa kheri. Nadhani kuna mengi ambayo tumeweza kuyachuma ndani ya masiku bora duniani. Kwa hiyo basi mimi na wewe, yajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi kuweza kuhifadhi zile kheri ambazo tumeweza kuzichuma katika masiku 10 bora. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni juu ya hilo, kwani kuna kheri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuharibu heri ambayo tumeweza kuichuma katika masiku yaliyokuwa ni masiku bora. Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya nyakati kuwa ni bora kuliko nyakati nyingine. Ndugu zangu katika imani, wa tilka sunnatullahi fi khalqihi, na huo ndio mwenendo wa Allah jalla waala kwa viumbe wake, fi hadhihi hayati, katika maisha haya tuliyokuwa nayo, maisha ambayo yataakabu al-lailu wan-nahar, unapishana usiku na mchana, washamsu wal-qamar, jua, mwezi, usiku, mchana vinapishana. Huu ndio mwenendo wa Allah jalla waala, kujalia baadhi ya nyakati kuwa ni bora. Ndugu zangu katika imani, hal kadhalika yataakabu al-layl wan-nahar wash-shuhur wal-a'wam, masiku yanaweza kutoweka, yanabadilika. Hal kadhalika usiku, mchana, miezi, miaka, kalamhil basar, kama vile kupepesa kwa jicho, maanake masiku yanasonga mbele. Ndugu zangu katika imani, Allah jalla wa ala anasema inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika hilo kuna mazingatio kwa wale ambao wana uoni wa mbali. Kwa hiyo lazima tuweze kuhifadhi amali zetu, matendo yetu ambayo tumeweza kuyachuma katika masiku 10 bora, halikadhalika na mwezi mzima tuliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, laqad kana ayyamul ashr almubarak maidanan yatanafasu fihi salihun bi'amal wa ijtihadihim. Waja wa Allah, hakika si vinginevyo yalikuwa masiku 10 yenye baraka, ni masiku ambayo ndani yake kuna uwanja wa kushindana katika kheri mbalimbali, ni uwanja wa kuweza kushindana ndani yake waliowema kwa matendo mbalimbali na jitihada mbalimbali. Fakam bakati fihi min uyuni dami'a, wangapi waliweza kutoa machozi katika masiku hayo kwa kufanya kheri mbalimbali na imani zikaingia katika nyoyo za waja. Wangapi? Maanake ni wengi sana ambao walikuwa katika hali hiyo. Wa kam rafa'at fihi min akuffi dhari'a, wangapi waliweza kuinua mikono yao kumwomba Allah jalla waala, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea kwa Allah jalla waala. Wa anfaqat fihi min amwali ta'ila, wakaweza kuzitoa mali zao, wakatoa mali zao nyingi kwa ajili ya Allah jalla waala, kutafuta wajhi llah. Watu wakafanya kheri hizo katika masiku yaliyokuwa bora. Vile vile wabadhalat fihi min a'mal saliha, wakatoa juhudi katika kuweza kufanya yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fakanati, ikawa ndani ya kheri ambazo wamezifanya, likawa hilo wamefanya umuhimu juu ya hilo lengo, fi tahdhibi an-nufusi al-mu'mina, katika kuweza kuzilea nyoyo, katika kuweza kuzilea nyoyo za waumini, watarwidhi alqulubi saliha, halikadhalika na kuzoesha nyoyo za waliowema ala alfadila, juu ya kufanya kheri mbalimbali. Maana yake watu wamejifunza mengi, wamezoesha nafsi zao katika taa, katika kheri. Tumeona kuna miongoni mwao wamefunga, kuna miongoni mwao walifanya kheri mbalimbali.
Basi zote hizi ni katika kheri ambazo na wewe unatakiwa kuweza kudumisha kheri hizi, ndugu yangu katika imani. Halikadhalika watu wameweza kuzoesha nyoyo zao kutokana na fadhila wal khair, na khairi mbalimbali, lintilaqi bisairi ila taati rahim rahman, wakaziachia kwa lengo la kumwelekea Allah, kuelekea taa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliye na huruma, mwenye kuhurumia waja wake. Laqad madha ayyamul ashri almubarak. Ikhwan fillah, fahamuni kwamba yale masiku ya kheri basi yashakatika, masiku 10 bora duniani yashaondoka. Wa qulubul muslimina hazinatun, na nyoyo za Uislamu wakati huo zikabaki na huzuni. Kwa nini? Msimu uliokuwa msimu wa kheri ushawaaga wanadamu. Kwa Muislamu anapata huzuni, la ya laitani, natamani masiku yangekuwa ni yenye kubakia. Ndani yake alikuwa na siku adhim, yaumul Arafa, siku ambayo Allah jalla wa ala yudni biibadihi, anakuwa karibu kwa waja wake, anashuka kuwa karibu na waja wake na kujifaharisha kwa malaika. Fandhuru ibadi, tizameni waja wangu, kinijia kutoka sehemu mbalimbali. Ni siku ambayo Iblis laanatullahi alayhi aliweza kulia. Kwa nini? Kuona Allah jalla wa ala anatoa msamaha kwa waja wake, anawasamehe waja wake. Iblis sema, ya Rabb, nimewapoteza kwa miaka mingi, nimewapoteza katika mengi, leo hivi tu bure bure tu kuwasamehe waja wake. Kwa hiyo Iblis ni siku ambayo ameweza kulia, kumlilia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wa nufusu salihin, na nafsi za waliowema, mushfikatun, zikawa ni zenye kuogopa, zikawa ni zenye kutoa machozi kutokana na juhudi ambazo watu waliziweza kuzionyesha katika kipindi cha msimu uliokuwa msimu wa kheri, zikawa macho ya wale wenye kujitahidi ni yenye kutokwa na machozi, yabquna ala firaqihi, yakiweza kulia kutokana na kuachana masiku 10 bora duniani. Wal khawfu min adam qabuli al-amal, na kuwa na hofu na kutoweza kukubaliwa matendo yao. Hizi ndio nyoyo za wema, wakiwa na huzuni, wakiwa na hofu kwa kule kutokubaliwa matendo yao, wakimwomba Allah tabaraka wa taala, wakimwomba Allah jalla waala aweze kukubalia matendo yao ambayo wameweza kuyafanya katika kipindi cha msimu wa kheri. Ibadallah, falmudawamatu ala alkhairi da'abu salihin, kudumu katika kheri hasa ndo hali ya wema waliotangulia. Yaqulu shairu fatashabbahu bisalihin fa in lam takunu mithlahum, jifananizeni na wema hata kama hamtokuwa mfano wao. Maana yake katika juhudi, katika kujipinda katika kheri mbalimbali, kama tutakavyoona mbele ya hutuba yetu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa, vipi ameweza kuwafundisha waja kuweza kudumu katika kheri mbalimbali ambazo wameweza kuzitengeneza, na Allah jalla waala anasemaje ndani ya Qur'ani kunako ubaya wa yule ambaye kafanya kheri mbalimbali, kisha baada ya hapo akaweza kuharibu kheri zake ambazo ameweza kuzitenda. Ndugu zangu katika imani, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah wa mudawamatun ala alkhair, na yusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah jalla waala na kudumisha juu ya kheri ambazo mmeweza kuzifanya katika kipindi cha masiku 10 bora ambayo yamepita. Ibadallah, tufahamu kuwa kudumu juu ya kheri ndiyo hali ya wema waliotangulia. Halikadhalika wasimatul muttaqin ni alama pia kwa wacha Mungu. Miongoni mwa alama kwa wacha Mungu ni wale ambao wakidumisha juu ya kheri. Halikadhalika wasifatul malaika, kudumu juu ya kheri ndiyo sifa waliokuwa nayo malaika almuqarrabin, Malaika wa Allah ambao wako karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla wa ala anasema walahu man fi samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun. Allah jalla wa ala akielezea hali ambayo malaika wake ni wenye kudumisha juu ya amali. Allah subhanahu wa ta'ala asema ni vya kwake Allah vilivyomo katika mbingu na ardhi, halikadhalika na wale ambao wako kwake yeye wakusudiwa malaika, la yastakbirun an ibadati, hawaachi kuweza kufanya ibada za Allah, hawi na kibri katika ibada za Allah jalla wa ala, wala yastahsirun, wala hawachoki katika ibada, wala hawazembei wakaacha kufanya kheri. Yusabbihuna al-laila wan-nahar, sifa ya malaika wanamsabihi Allah usiku na mchana. La yafturun, hawachoki. Kwa hiyo hii ndio sifa ya wema waliotangulia. Halikadhalika ndio malaika walikuwa katika hali hiyo juu ya kuhifadhi kheri zao ambazo wameweza kuzituma. Ndugu yangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuhifadhi juu ya kheri ambazo umeweza kuzichuma, hasa katika misimu hii ya kheri, misimu tuliokuwa nayo, misimu ambayo Allah jalla wa ala bini'matihi wa fadlihi, kwa neema zake na fadhila zake na huruma yake kwetu sisi, kuweza kutuwekea miezi ambayo ndani yake kuna fadhila kubwa kwa yule ambaye ataweza kufanya kheri mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, tupo katika miezi mitukufu, miezi ambayo ni miezi iliyoongozana kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala jinsi anavyowapenda waja wake. Allah jalla wa ala amekataza ndani ya miezi mitukufu kudhulumu nafsi, mwanadamu asijiingize katika maasi, katika kumwasi Allah, katika kufanya maovu. Kinyume chake hawezi kufanya kheri, halikadhalika hawezi kudumu katika kheri ambayo ameweza kufanya. Ndugu zangu katika imani, bal kana sallallahu alaihi wasallam yusi ashabahu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia hasa masahaba zake bilistimrari ala taa, juu ya kuendelea kufanya taa. Fayaqulu Abdullah bin Amru bin al-As radhiyallahu anhuma, Mtume Allah alimwambia Amr bin al-As, Allah waridhie, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, la takun mithla fulan, usiwe mfano wa mtu fulani. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hapendi kutaja kwa majina, kuweza kumtaja mtu hata kama alikuwa ni mtu hajafanya kheri, kinyume na mimi na wewe katika zama za leo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtaja, alikuwa ana uwezo wa kuweza kumtaja mtu biaini bidhati, lakini akasema ya Abdallah la takun mithla fulan, usiwe mfano ya mtu fulani. Kana yaqumu llaila, alikuwa akisimama usiku, fataraka qiyama al-layl, kisha baada hapo akaacha qiyama al-layl. Maana yake hakuwa ni mwenye kudumu katika kheri. Ndugu zangu katika imani, fanya lile ambalo ni dogo, ambalo litakuwa na mudawama, litakuwa lenye kudumu katika kheri. Hivi ndio sifa ya wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, wa hadha tahdhirun min kauni al-insan ya'mal al-amala saliha, na hii ni tahadhari kwa mwanadamu kuwa mwanadamu anafanya matendo yaliyokuwa ya kheri, thumma yad'u, kisha baada ya hapo anayaacha. Maanake hii ni tahadhari, anatahadharishwa mwanadamu kufanya kheri, kisha baada ya kheri ile akaiacha, ima ikamshinda akaachana nayo. Kwa hiyo hapa tunaona mtu anatahadharishwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna hadha, kwa nini? Kwa sababu hili litamfanya mwanadamu kufanya kheri na kuacha, au kufanya kile ambacho kwake kinakuwa ni kigumu, kisha baada ya kukamshinda kitamfanya kumtoa yale mapenzi ya kuweza kufanya ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kutuwekea ibada mbalimbali. Allah jalla wa ala ana hikma kubwa katika kutuwekea ibada mbalimbali. Kuna sala, kuna sadaka, kuna kheri mbalimbali, matendo, funga, Kila aina ya ibadat, lengo mwanadamu asiweze kuchoka. Laiti ingekuwa ni sala tu, basi ingemfika mwanadamu wakati anachoka, lakini angalia, kuna sala, azaka, sadaqat, sijui khairi gani, birrul walidain, kila jambo likawekwa katika ibada, mwanadamu asichoke. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia ukaribu wa kuweza kuwa karibu na janna. Ndugu zangu katika imani, usi nafsi wa iyakum, nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni kumcha Allah, halikadhalika na kudumu juu ya kheri ambazo tumeweza kuzifanya katika kipindi hiki. Halikadhalika walamma suila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, Mtume wa Allah aliulizwa, ayul a'mal ahabbu ila Allah jalla wa ala, ni yapi matendo ambayo hasa yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume wa Allah akajibu akasema, adwamuha wa in qalla, ni yale ya kudumu, ni yale matendo ambayo mwanadamu akiyafanya anadumisha hata kama yatakuwa ni machache. Faqalilun wa in qalla faqalilun daimun khairun min kathirin munqati, jambo ambalo ni dogo likiwa ni la kudumu basi ni kheri kuliko lilokuwa kubwa kisha baada ya hapo lenye kukatika. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, tufahamuni, inna rabbal ashri min dhilhijja, Mola wa makumi yaliyopita au kumi la Dhulhijja ambalo limepita. Hal kadhalika tufahamu kwamba huwa rabbu baqiyatu al-ashhur, ndio Mola wa baki ya miezi ambayo imebakia, wal ayyam, na masiku. Fayastamiru al-insanu ala al-a'mali saliha, basi mwanadamu aendelee kufanya kheri, aendelee kufanya matendo ambayo ni mema. Lianna al-istimrara ala al-a'mal as-saliha yuqawi al-iman, kwa sababu mwanadamu kuendelea kufanya kheri, kuendelea kufanya aliyokuwa mema na kudumu nayo, basi hukuza imani ya mwanadamu. Kisha wayurbit, kisha humfunga kwa Allah jalla waala, maana mtu anakuwa karibu na Allah jalla waala. Lidhan tarithu hubba Allah, inarithisha yale mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Maana unapodumu na kheri, basi jambo hili linamfanya mwanadamu kuwa karibu na Allah, linamfunga mwanadamu kuwa karibu na Allah jalla waala. Kisha baada ya hapo linarithisha mapenzi kiasi ambacho fayuhdika Allah, Allah anakupa idha saaltahu, unapomuomba basi Allah yuko karibu na wewe. Kwa nini? Ajua mja wangu anajikurubisha kwa mimi. Kwa hiyo unapomuomba basi Allah anakupa, unapotaka msaada Allah jalla waala anakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umedumisha juu ya kheri na uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuona ni yapi matunda ya kudumu katika kheri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana ma fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Usikum wa usi nafsi marratan ukhra bitaqwa Allahi jalla jalaluhu fa innahu faqad faza al-faizun faqad faza al-muttaqun. Ibadallah, nikipenda kuihusia nafsi yangu mara nyingine pamoja na kuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu juu ya kheri, kwa sababu kudumu juu ya kheri ndiyo hali ya wema waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, ibadallah, inna rabbal ashri min dhilhijja huwa rabbu baqiyat ash-shuhur wal ayyam, fastamiru al-insan ala al-a'mali salihah lianna al-istimrara Ala al-amali saliha yuqawi al-iman wa yurbituka billahi lidhan tarithu hubba Allah fayu'tika idha sa'altahu. Allah subhanahu wa ta'ala basi anakupa pale ambapo unapomuomba Allah jalla wa ala. Ibadallah, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano wa yule ambaye atafanya kheri, kisha baada ya hapo akaweza kuchagua kheri zake, ima kwa kumwasi Allah jalla wa ala, ima kwa kuingia katika maovu ambayo Allah haridhii. Allah akasema, wala msiwe kama mwanamke ambaye amefuma vizuri uzi wake, kisha baada ya kuwa madhubuti akaweza kufumua. Huu ni mfano ambao tumepigiwa. Mwanamke ni mtu ambaye ni msukaji, kisha baada ya kuwa kasuka vyema, kasuka vizuri, kuna wakati itambidi afumue. Kwa hiyo tukapewa mfano kama huo, tusiwe ni wenye kuchangua heri zetu baada ya kuzitengeneza na Allah akaziridhia, basi tusiingie katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na tukaweza kuharibu yale mema ambayo tumeweza kuyachuma katika msimu wa kheri. Ndugu zangu katika imani, yakulu Allah jalla wa ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Allah jalla wa ala mpaka kifo kikujie. Haya ndio mafundisho ya Allah, haya ndio mafundisho ambayo mimi na wewe unatakiwa kuweza kuishi nayo, kama Allah jalla wa ala alivyozungumza katika mukaddima wa aya ambazo zimepita, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife mfe hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa lazima mwanadamu afanye kheri na kuweza kudumu na kheri mpaka kifo kiweze kumjia. Hadha tushiru ala mudawamatin fil a'mal, na hii aya inaashiria moja kwa moja juu ya wanadamu kudumu katika kheri. Waqala Allahu aidan, na kasema Allah jalla wa ala, hafidhu ala salawat wassalatu alwusta wa qumu lillahi qanitin. Surat al-Baqara aya 238. Allah jalla wa ala sema, hifadhini juu ya sala tano ibada, hifadhini ibada zenu, maana yake kudumu na ibada. Kisha Allah asema wassalatu wusta, na swala ya kati na kati. Kuna ikhtilaf baina ulama katika swala ya kati na kati, ipi imekusudiwa? Je, ni swala ya alasiri ama ni swala ipi ya katikati ambayo imekusudiwa na Allah jalla waala? Almuhim, wassalatu alwusta, na swala ya kati na kati. Allah sema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu, hali ya kuwa ni wenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuangalie faida thamaratu almudawama, faida za kudumu katika kheri, faida za kudumu katika matendo hasa ni zipi, ili ziweze kutushajiisha tukiwa katika ibada tuweze kudumu nazo. Faida ya kwanza kabisa, ziyadatul iman. Unapodumu katika kheri, basi itakufanya wewe imani yako kila wakati inakuwa imani yako ni ya juu. Ndugu zangu katika imani, imani inazidi, imani inapungua, inazidi kwa taa, imani inazidi kwa kufanya kheri, lakini vile vile imani ya mwanadamu inapungua kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu ala dhalika qawlu sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, hazini mwenye kuzini wakati anazini, wakati ule akawa ana imani. Maana wakati mtu anaingia katika makosa, wakati ule imani yake ni ndogo sana. Halikadhalika hata mnywaji mlevi, wakati anapoingia katika ibada ile, basi imani yake inaonyesha ni imani ya chini. Kwa hiyo kuonesha imani ya mwanadamu inazidi, sababu dumu katika kheri itafanya imani yako iongezeke. Halikadhalika faida nyingine, albu'du anil ghafla, kudumu juu ya kheri kunamfanya mwanadamu kuwa mbali na kughafilika. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hilo, akasema Allah jalla wa ala, wadhkur rabbaka idha nasit, Mtaje Mola wako pale unapokuwa umeghafilika, umejisahau. Tadarruan, hali ya kumnyenyekea Allah, wa khifatan, na hofu, wa duna aljar, basi na kudhihirisha kwa nguvu, min alqawli bilghudu wal asal, mtaje Allah ikiwa asubuhi, halikadhalika wal asal, ama wakati wa jioni. Allah sema wala takum min alghafilin, wala sio miongoni mwa watu ambao wamejighafilisha. Ndugu zangu katika imani, unapomtaja Allah jalla waala mara kwa mara, ufanye imani yako uzidi. Halikadhalika miongoni mwa thamarat mudawamatun ala alkhair, miongoni mwa faida za kudumu juu ya kheri, annaha sababun limahabbati llahi azza wa jalla, ni sababu ya kupendwa na Allah. Manake unapokuwa na mudawama ala alkhair, Allah atakupenda. Fi alhadith alqudus yaqulu almustafa sallallahu alaihi wasallam.